Bwana Falia, tafadhali mashukura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Daktari Bravo. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Vini Nkolo Mboka, kinywaji kipi ambacho kimepenya mjini kwa sasa, kinywaji ambacho hakina longolongo, hakina shida wala shaka yeyote ile. Kunywa bwana ili uenjoy kweli kweli. Ndio maana tunasema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Hiki kimetengenezwa kwa kutumia mimea na vitu vya asili kabisa, ikiwemo tangawizi na tone la asali. Na wale baba hiki bwana kinasaidia kuhakikisha kwamba unapata nguvu, energy. Hapo nimeeleweka. Daktari Bravo, uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu niko salama kabisa yani.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini tunataka tupige zile small small details. Tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans. Binafsi kabla sijaingia kwenye pointi yangu, nikuulize tu swali moja la mchongo. Ukiitazama Young Africans, unafikiri kuna maeneo ya kuboreshwa hasa kwenye dirisha dogo? Na kama unayaona, Daktari Bravo, tuambie ni maeneo yapi ambayo yanapaswa kuongezewa nguvu na klabu ya Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili.
Kwanza kimsingi niseme tu kwamba Young Africans imefanya usajili mzuri msimu uliopita, kwa maana ya dirisha kubwa.
Okay.
Imesajili wachezaji ambao wengi wao ni wachezaji wa madaraja ya juu, lakini kuna mambo mawili. Kusajili mchezaji wa daraja la juu ni jambo moja, lakini kuja kuperform kwa kiwango kinachokubalika ni jambo tofauti.
Jambo tofauti, yes.
Na ni wachezaji wachache sana ambao wanakliki mapema sana kwenye mfumo. Yaani kama vile ilivyokuwa kwa Fiston Mayele, kwa sababu ilimhitaji siku moja tu kuja na kuonyesha vitu. Alikuja siku moja kabla ya mechi ya ufunguzi wa ligi kwa maana ya Simba na Yanga, ngao ya jamii, alafu alichomfanya Aishi Manula mwenyewe anakijua.
Yeah.
Kwa hiyo ilimhitaji siku moja yeye kuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Na baada ya hapo aliendelea na consistency hiyo mpaka misimu yote aliyokuwepo Young Africans.
Okay.
Lakini tukija sasa kwa namna mazingira yalivyo kwa Young Africans na namna inavyoenenda katika mashindano yanayoendelea na mfumo wao wanaoenenda nao kwa siku za karibuni, nafikiri Young Africans kwanza eneo la kiungo cha chini bado limepwaya.
Okay.
Nadhani waliopo sio kwamba ni wabaya, lakini kuna kitu kikubwa Aucho alikitengeneza pale. Sasa kuto kuwepo kwa Aucho kumekuja kuonyesha wazi kwamba kuna mahali panavuja, kwa sababu waliopo hakuna aliyeweza kuvaa viatu vya Aucho vikamtosha.
Yeah.
Kwa hiyo unaiona Young Africans ambayo kwenye eneo la kiungo cha chini kinawatesa sana mabeki, kwa sababu wanapitika kirahisi kuja kwa mabeki, kwa maana ya Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Yasinki, wanapata tabu kidogo kwa sababu inakuwa rahisi kwao kufikiwa na washambuliaji wa timu pinzani kwa sababu ya mazingira ya pale dimba la chini pale, kwa maana ya namba 6 jinsi inavyo perform.
Yes. Okay.
Kwa hiyo sisemi kwamba Andabwile ni mchezaji mbaya, ama sisemi kwamba huyu nani huyu mwingine huyu kijana huyu nani walimsajili dirisha kubwa huyu, yes,
Dirisha kubwa kuna
Balla Conte, ni Musa, I mean Musa Balla Conte.
Musa Balla Conte.
Sisemi ni wachezaji wabaya, lakini ninachojaribu kuzungumzia ni kwamba performance yao haijafikia performance ile ambayo Aucho aliifikia.
Yes.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona zamani timu ilikuwa inacheza engine ya nyuma ilikuwa inaanzia kwa Aucho.
Aliifikia.
Timu inacheza kuanzia kwa golikipa, kwa maana wanaanzia chini kabisa, inakwenda kwa mabeki, inakwenda kwa Aucho, alafu timu inasonga kuelekea mbele. Na ndio maana ilikuwa rahisi hata kwenye namna ya ushambuliaji, Yanga ikiwa haina mpira ilikuwa inakabia kwa juu. Ilikuwa ni rahisi kwa sababu tayari kulikuwa kuna ukuta mzito hapa nyuma ambao ulikuwa unaweza kuwasaidia katika namna nzuri ya kuwafanya wapinzani wasiweze kuwafikia kwa haraka.
Yes. Okay.
Lakini katika mazingira ya sasa hivi Yanga lazima iboreshe kwenye sehemu ile, lakini sehemu nyingine pia upande wa winga. Na nadhani sio dhambi kula matapishi yake kama Yanga wakiona inawapendeza na kama taratibu zinawaruhusu, rudishe Khalid Aucho aje kufanya kazi yake ambayo amekwisha alianza kuifanya siku zote.
Kwako Khalid Aucho bado ana nafasi kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, na kama atarejea anaweza kawa mkombozi wa eneo la katikati.
Kabisa. Mimi ninaamini hivyo na simuoni Khalid Aucho ambaye ni tofauti na yule tunayemfahamu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anajitunza, amekuwa na tabia njema ndani na nje ya uwanja, lakini ni mtu ambaye amekuwa na mwendelezo wa kile ambacho anaamua kukifanya uwanjani, na siku zote amekuwa akidictate mchezo uende kwa move ipi, kwa pace ipi.
Yes.
Yaani uwezo wa mchezo uende kwa either ku speed up au kupungua, kucheza kwa daraja la kati au kwa daraja la chini. Aucho amekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini pia Aucho amekuwa na uwezo wa kurecommend wakati gani nini kifanyike kwa timu ili kuweza kutengeneza matokeo. Kwa hiyo nadhani si dhambi Yanga ikiweza kufanya utaratibu wa kumrudisha mtu kama Aucho wakati inaendelea kutafakari, aidha inaendelea kuona uwezekano wa waliopo kuwa bora kufikia uwezo wa Aucho, na hatimaye Aucho anaweza akaenda akapumzika kwa heshima ama akaondoka Young Africans kwa nyakati zijazo. Lakini kwa sasa hivi nafikiri Yanga bado inamhitaji mtu mwenye kaliba ya Khalid Aucho ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano walionayo.
Lakini Dr. Khalid Aucho watu wanasema ni mchezaji ambaye mzuri, hatukatai, lakini umri wake umemtupa kidogo mkono. Unafikiri anaweza kuisaidia Young Africans kwa sasa ambayo ina malengo makubwa sana, inataka damu changa wenye kasi zaidi kuendana na soka la Afrika ambalo kwa sasa linaonekana kuwa na watu bora kweli kweli, hasa mifumo ya walimu wengi ni mifumo ambayo inataka watu wawe wanakimbia zaidi.
Labda tu tuseme kitu kinachoeleweka. Thiago Silva ana umri gani? Miaka 40 na zaidi. Cristiano Ronaldo
40 pia na zaidi.
Ibrahimovic, Zlatan Tukija kwa Lionel Messi 30 na kitu anaelekea kwenye 40.
hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Unataka kuniambia wote ni wachezaji wabaya kwenye vilabu walivyo navyo?
Ni wazuri, lakini unaona energy yao kwa sasa imeshuka.
Sasa iko hivi, ujana sio dawa wala uzee sio ugonjwa. Tunachoangalia ni uwezo wa mtu kuperform na kudeliver kile ambacho timu inataka.
Okay.
Unayo room kwa mchezaji bora ukamtumia, sio lazima kwa dakika 90. Unaweza kumtumia kwa dakika zile za kimsingi, strategic zile, kwamba nahitaji kupata matokeo ndani ya dakika 45.
Okay.
Nahitaji kupata matokeo ndani ya dakika 30. Sasa hivi niko dakika ya 60, timu haina matokeo. Nahitaji kutumia dakika zilizobaki kutengeneza matokeo, kwa maana nataka kuchange mfumo. Kwa nahitaji kutumia watu ambao automatically wataweza kuingia kwenye kile ambacho wewe unajaribu kukitengeneza. Sasa Khalid Aucho amekuwa ni aina ya wachezaji ambao anaweza akakupa kile ambacho unakihitaji kwa wakati sahihi. Kwa hiyo swala la umri ni namba tu ambayo mimi sidhani kama inaweza ikawa ina impact kubwa kwenye uwezo wa mchezaji kutengeneza matokeo, kwa sababu tumeshakutana na mifano ya wachezaji wenye umri mkubwa na wameweza kutengeneza matokeo.
Okay.
Cristiano Ronaldo mpaka leo anafunga tu jamaa, anafunga utafikiri ana ukoo mmoja na nyavu, anafunga na anafanya vizuri. Tunaona katika umri mkubwa alionao kuna baadhi ya vitu amepunguza, kwa maana ya ule uwezo wa kukimbia tunaona kwake umepungua, uwezo wa kudribble mpira, wa kupiga chenga, lakini bado ni mtu anaweza kukaa kwenye nafasi, anayeweza kufunga magoli muhimu ambayo yanaisaidia timu, na sio tu kwenye level ya timu yake anayochezea, lakini hata kwenye timu ya taifa pia. Tunaona kila siku Cristiano Ronaldo is a record maker, anatengeneza rekodi kila siku, anavunja rekodi zake mwenyewe na kutengeneza rekodi mpya kila siku, kwa maana ya kwamba swala la umri kwake sio tatizo. Kimsingi ni kwamba ameweza kujitunza kiasi gani na nini anaweza kufanya kwa ajili ya timu.
Lakini hao uliowataja akina Cristiano Ronaldo, hao uliowataja pia akina Lionel Messi, La Pulga na wengine kadha wa kadha, si wachezaji ambao wanacheza eneo mfanano na mchezaji huyu ambaye tunamzungumza hapa kwa maana ya kiungo cha kati, kiungo cha ulinzi, Khalid Aucho. Daktari, kumbukwe kwenye timu kiungo ndio mchezaji ambaye anaweza pia kaamua tunachezaje, tunaendaje. Unanipata uzuri? Kiungo ndio mchezaji ambaye anatakiwa hasa kiungo wa ulinzi awe na energy ya kutosha. Unanipata uzuri? Lakini kina Cristiano wanaosema wakubwa na wanacheza nafasi za mbele, hawahitaji pia kuwa na energy ya kutosha mno. Sasa Khalid Aucho ni kiungo, inatakiwa pia awe na energy ya kutosha.
Ronaldo anacheza winga, Lionel Messi anacheza winga, Ibrahimovic anacheza center forward. Unaweza kuona umbali ambao wamekuwa wakikimbia na mpira kutoka eneo ambalo wanaanzia mpaka eneo la ushambuliaji kule wanakoelekea. Kwa sababu hao ukiacha tu kuwa wachezaji wa maeneo hayo, lakini pia wana idadi kubwa ya magoli waliofunga, maana yake ni kwamba wana uwezo wa kulifikia lango. Kwa hiyo hii pia unaweza ukaiona, unaweza ukaona kwamba kitaalamu kwamba hawa wanakimbia umbali mrefu na wanatumia energy kubwa kuliko ilivyo kwa mchezaji kama Khalid Aucho. Mara nyingi Khalid Aucho amekuwa akicheza kwa kutumia akili sana.
Okay.
Amekuwa anatumia akili na maarifa ili kutengeneza matokeo, na mara kadhaa inapobidi huwa anafanya kile kinachotakiwa kufanya kwa wakati sahihi. Na ndio maana umeona hata kiwango cha makosa anachokifanya Khalid Aucho, ukiona amefanya kosa la kupewa kadi, ujue ni strategically asingefanya hilo kosa lingeigharimu timu. Kwa hiyo amefanya makosa kwenye kurescue timu, kwa maana anacheza foul ya kurescue timu.
Okay.
Lakini mara zote Khalid Aucho amekuwa mchezaji ambaye ana uwezo kudictate mwenendo wa mchezo.
Anapokuwa na energy ya kutosha anaweza kuipeleka timu kwa kasi, anapopungua energy anaweza kuirudisha timu kwamba sasa tunacheza kwenye low block, lakini kuna wakati anakwenda kwenye mid block, lakini kuna wakati pia anapeleka timu mbele zaidi, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye kwanza energy yake mimi sina mashaka nayo, kwa sababu amekuwa akijitunza vizuri. Ni mchezaji ambaye hana makando kando mengi, mchezaji ambaye amekuwa akiuishi mpira tangia huko timu za vijana, tangia kwenye academy, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa pia na hofu ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo si mraibu wa vilevi ama mihadarati, lakini pia ni mtu ambaye anatambua wakati gani anatakiwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo si vibaya Yanga ikiboresha kwenye eneo lile, kwa maana ya kumrudisha Khalid Aucho ama kutafuta mchezaji mwingine mwenye kaliba ya zaidi ya Khalid Aucho ambaye wakina Moussa Balla Conte watakuja kujifunza kutokea kwake.
Sawa, ni
Lakini eneo lingine pia eneo la winga kwa maana ya namba 7, winga moja na Pacome amekuwa akifanya vizuri.
Yeah.
Tuombe Mungu afya ya Mzize imarike mapema aweze kurejea, kwa maana ya kwamba winga namba 7 kidogo kumekuwa kuna changamoto, kwa sababu Max Nzengeli amekuwa akicheza kama false number 7, namba 7 ya uongo, na wakati mwingine amekuwa akicheza kama namba 8 katikati. Ni versatile ambaye anazunguka almost uwanja wote. Sasa bado kwa mfumo wa Yanga ambao umekuwa ukicheza enzi siku zote miaka yote kuanzia enzi hizo wakina Edibily Lunyamila, wakina Mrisho Ngassa wamekuwa wakicheza kwa kutegemea winga, lazima timu winga watumike sawa sawa ili timu iweze kufika kwenye lengo la mpinzani. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa. Ekiwe ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari.
Hatari.
Yes, Yanga inahitaji wachezaji hatari kwa mahali ilipofikia, si machachari.
Na si machachari.
Pacome Zouzoua anakupa vyote, na ndio maana mara nyingi anapokuwa kwenye eneo la Pacome unaweza kuona kwamba mpira unaamuliwa pale. Lakini kubwa kuliko yote, kitu ambacho Yanga African inahitaji kwa wakati tulionao, inawahitaji wakina Pacome wengi zaidi.
Okay.
Inawahitaji wakina Aziz Ki wengi zaidi.
Okay.
Inawahitaji wakina Mzize wengi zaidi. Inawahitaji wakina Ibrahim Bacca wengi zaidi. Ukiangalia sasa hivi timu ya Young Africans eneo la ulinzi limeimarika sana, kwa maana ya kwamba uwiano wa wachezaji waliopo, anayeanza na aliyoko anaingia substitute ni almost unafanana, lakini pia eneo la katikati ndio kidogo linatupa changamoto. Unaweza kuona kunahitaji maboresho na maeneo na eneo la winga. Center forward mara nyingi tunaweza tukawalaumu, lakini ukiangalia kwa siku za karibuni namna timu inavyocheza, mtu kama Prince Dube anaanzia mbali sana ya uwanja. Yaani halikaribii lango, huwa anaanzia mbali sana na kwenye lango. Kwa hiyo si rahisi sana mpaka kulifikia lango akaweza kutengeneza matokeo. Lakini as far tunakoelekea, naona Young Africans ina uwezo wa kuimprove zaidi ikiendelea kuboresha kwenye maeneo mengine yatakayowarahisishia sasa hawa wafungaji hapa katikati kuweza kufanya majukumu yao kwa usahihi na kwa urahisi zaidi.
Mimi nikushukuru sana Bravo.
Shukrani sana.
Bwana ni daktari huyo Bravo, tumepata kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, na mimi jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera Uncle Vuma Salabu Sara. Asante kwa wewe uliokuwa nasi na kutuchagua. Endelea kuwa nasi sako kwa bako pia, ili uendelee pia kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, sio na shida wala shaka yoyote ile. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe tu kusema waila lika maasalam.